Wanasema kijana ndiyo taifa la kesho. Kwa maana hiyo kwamba kijana anayo nafasi kubwa sana kwenye kulinda, kuthamini na kutunza afya yake ili kuweza kuifikia kesho yake. Na ndio maana Wizara ya Afya kupitia Mfuko wa Fedha wa Dunia, yani Global Fund, unaendelea kutekeleza afua mbalimbali za afya ikiwemo afya ya uzazi kwa vijana ili kuweza kupunguza maambukizi ya virusi vya UKIMWI, lakini pia suala la ukatili wa kijinsia kwa watoto, lakini pia masuala ya lishe, yote yanatazamwa kwa upande huu wa rika hii ya vijana. Karibu tukamsikie mratibu wa huduma za afya ya uzazi kwa vijana kutoka Wizara ya Afya, ambapo yeye atakwenda kutuambia ni kwa jinsi gani zoezi hili litakwenda kuwafikia vijana kwa kiasi gani, lakini pia tutambue kwamba afya bonanza au bonanza ambayo itahusisha elimu ya afya kwa wale waliopo mashuleni, lakini pia wale ambao hawapo mashuleni, litafanikiwa kwa kiasi gani nchini Tanzania.
Tuko Singida siku ya pili, tunafanya maandalizi ya bonanza ambalo bonanza hili linahusu afya ya uzazi kwa vijana, ambako ndani ya bonanza kutakuwa kuna michezo, kutakuwa kuna huduma za elimu za afya ya uzazi, huduma za afya za uzazi kwa vijana, na kimsingi tunalenga kutaka kuwafikia vijana wengi zaidi, kwa sababu tunajua kuwa wana changamoto nyingi hasa zinazoendana na mambo ya afya ya uzazi, mimba katika umri mdogo, masuala ya lishe duni, masuala ya ukatili wa kijinsia, mambo ya afya ya akili na vitu vingi ambavyo vinaendana na changamoto ambazo vijana wako nazo. Mabonanza haya tutafanya katika mikoa mitano: Singida, Geita, Dodoma, Morogoro na Tanga. Tumeanza jana Singida katika na tumeungana Wizara ya Afya na timu ya mkoa na manispaa ya Singida, tukifanya maandalizi kwa ajili ya bonanza ambayo kilele chake kitakuwa Jumamosi tarehe 10 kwa hii manispaa ya Singida, na tutaendelea na wilaya nyingine 17 kwa mikoa ya Singida kwa maana ya wiki ijayo na mikoa mingine ya Geita, Morogoro, Dodoma na Tanga ambayo itakuwa kilele chake tarehe 24. Kimsingi tunaenda tunashirikiana na timu za mikoa na halmashauri zinazohusika ambazo jumla ya halmashauri ni 18, na tunatarajia kuweza kuwafikia vijana wengi zaidi wa kike na wa kiume, kwa maana ya kuweza kuwafikia na hizo elimu. Tunao wataalamu kutoka idara ya afya ya uzazi kwa vijana, kutoka NACP, kutoka Health Promotion, kutoka idara ya kinga kwa ujumla, watu wa nutrition, watu wa NCD na watu wengi zaidi ambao tumeungana kwenye hizo timu nyingine za mikoa na hizo halmashauri husika ambazo tutakazokuwa tunashirikiana nazo. Kimsingi ni ile tunalotaka kuwa kuwafikisha hiyo elimu ili vijana wetu waweze kuwa na afya njema, lakini pia wawe na mwitikio chanya katika hizo huduma za afya uzazi kwa vijana. Hilo ndo dhumuni la haya matamasha au mabonanza haya ambayo tutakayofanya kwenye hizi halmashauri zote 18. Tunatambua mbali ya changamoto ambazo vijana wako nazo, lakini pia kuna mwitikio hafifu kwa hawa vijana kwenda kupata hizo huduma kwenye vituo vyetu tunavyotolea huduma za afya. Tukawa tunajua kuwa inawezekanika njia tunazotumia kwa ajili ya kuweza kuwafikisha hizo elimu inawezekanika zisizo rafiki, zisizowavutia vijana. Kwa hiyo tukaona kuwa tukitumia mabonanza, michezo ambayo vijana wanapenda, inaweza kawa ndio njia sahihi na rafiki zaidi ya kuweza kuwafikia vijana kwa wingi zaidi, na wao wakaweza kupata ujumbe na hatimaye wakatengeneza mtizamo chanya wa kwenda kuzitumia hizo huduma ambazo tunazitaka wao watumie, waondokane na changamoto ambazo wanakumbana nazo kama vijana. Hakika kuwa tunatarajia na tunatoa hamasa kwa vijana waweze kujitokeza kwa wingi, kwa sababu watanufaika zaidi. Mbali ya kuweza kuburudika kimichezo, watapata huduma, watapata elimu, lakini wao afya zao zitaimarika, na mwisho itakuwa sio wao tu watakaokuwa wamenufaika, ni wao na wadogo zao na jamii kwa ujumla, kwa sababu wakiwa na mwitikio chanya kwenye masuala ya afya, maana yake itakuwa inawajenga wao afya, lakini pia wakiwa na afya ndipo kitakapokuwa wanawafanya kuwa wao waendelee na shughuli zao za kila siku za kujenga uchumi wao, lakini pia na za kimasomo zao, kwa sababu tunajua kuwa vijana wengi wako katika umri wa masomo.
Kutokea hapa Singida, mimi ni Amos Mwakitalu, nitazidi kukujuza mengi zaidi kutokea hapa kuhusiana na bonanza, yani upimaji wa magonjwa tofauti na utoaji wa elimu ya afya. Na hii ni Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma.